Yaani tokea saa 9 gari ilivyoharibika hapa mpaka sasa hivi saa 12.
Gari shambalai kwanza hii gari endesha
Basi tulikuwa tunasubiria tu, sasa sisi tutafanyaje? Hatuelewi kinachoendelea, mara wanaingia huko wanatengeneza. Tunasubiria tunasema labda itaimalizika, mara askari kidogo akatokea akatuuliza.
mzigo wake acha kwenye gari atoe.
Alivyotuuliza askari sasa ndo katusaidia.
Mwenye mzigo wake kwenye gari atoe, uratibu
Sisi tulikuwa tumekaa tu kimya, wanatuambia itamalizika leo, itamalizika saa hizi. Basi tukawa tunasubiria tu. Yaani kwa kweli kwa mwenye gari wanafanya sio kabisa. Wanafanya makosa makubwa sana kwa sababu ingelikuwa wanatenga hela aidha usafiri mwingine kwamba labda gari hii ikiharibika basi ilete gari lingine ili wafaulishe wananilii wa abiria tusiteseke. Maana watu wana watoto hapa, tuna njaa toka saa 9 hatujala. Kwa hiyo sio vizuri.
Kwanza nashauri wao wa kweli, kwa sababu wametuweka kuanzia muda huu hapo bila taarifa yoyote rasmi, kwamba walikuwa wanatuambia kwamba gari itatengenezeka, lakini mpaka sasa hivi bado. Kwa hiyo itakiwa wao wa kweli.
Kutokana kuna starter ndio ilikuwa inaleta shida. Hapana, swala la nauli alipo kutokana unapofunga kwenye invoice hela inabaki ofisini, kama mafuta gari inabaki ofisini. Swala la hela ina maana hela zinabaki ofisini. Kama abiria 60 kama hela huwezi kutoka nayo kuja mpaka abiria 20.
Usikamate hiyo gari sitoke hapa, piga cheni hiyo gari sitoke mpaka ita gari
Kondakta wa gari ni huyu hapa. Wamenipa namba.
Kamata.
Chukue huyu na dereva tukaweke ndani.
Weka kule kwenye gari, alafu ita abiria wasafiri. Simamia hiyo.
Aingiza niingizie kwenye gari pale.
Piga kwenye loka hapo. Wewe unasumbua abiria. Gari yako imekufa, unataka
Imekufa, hutaki kukuelewa. Unaeleweka vizuri. Hutaki wewe mzee.
Hamna.
Nakutia mbata. Nakutia mbata.
Mbembeleza sana.
Hela ofisini, hela watu naacha ofisini unakuja kuwatesa watu. Kuingia kwenye basi lingine, gari inakuja ndio mtaingia kwa jina ili hao jamaa warudishe hela yao. Kwa hiyo msilipe nauli yoyote. Huyo kamanda askari atasimamia mpaka mfike mtae. Hatuwezi kuruhusu hii gari iendelee, hii gari ni mbovu. Hata wakitengeneza itarudi Lushoto, polisi wajiridhishe kwamba gari hii ni nzima. Sawa eh? Kwa hiyo mtaletewa gari nyingine au waliochukua nauli zenu watalipa hiyo gari. Msiongeze hata 100. Sawa eh? Haya.